Tumewashukuru ubalozi wa Uswizi kuendelea kusaidia nchi yetu na kusaidia hospitali, na hii ni wazi kwamba inathibitisha kwa maneno kwamba kuna wadau wafadhili au wanajiita wafadhili au wadau walikuwa wanaisaidia nchi hii, sasa hivi hawaendelee kuisaidia. Hapana. Huu ni thibitisho kwamba mambo ambayo serikali ya Dr. John Pombe Magufuli wanayafanya ni mambo mazuri kiasi kwamba watu wanaweka milioni 8 dola USD dola kusupport ukarabati wa hospitali yetu. Hii ni hospitali kongwe sana katika jimbo letu na mkoa wa Morogoro, hospitali ya rufaa ambayo wananchi inatusaidia sana. Kama serikali ina mipango ya kujenga hospitali zake, lakini pia inaendelea kuendeleza wadau ambao wanawekeza katika afya. Pia tumepata nafasi ya kumwomba Mheshimiwa Balozi katika misaada yao waangalie barabara ya kilomita 1 ya lami ambayo itaunganisha St. Francis Hospital na kituo cha Posta pale, ili kuunganisha barabara yetu kuondokana na changamoto wakati wa mvua, hasa magari ya ambulance yanapopita, hichi kipande bado kina usumbufu mkubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Fadhili Bena na tunashukuru viongozi wote wanaosimamia hospitali hii. Sisi tuko kama wawakilishi wa wananchi. Wananchi wana malalamiko yao baadhi hapa ya gharama kubwa za matibabu, lakini gharama hizo kubwa zinatokana na gharama za uendeshaji wa hospitali. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuangalia kutoa ruzuku kidogo kwenye umeme na kuleta OC ya hospitali kwa wakati kama ilivyokuwa inafanya huko nyuma, ili iweze kuboresha huduma zake na kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi.